Asante. Kwa majina yangu kamili mimi naitwa Enoch Monene Njoroge. Nimeokoka, Kristo ni Yesu, amekuwa kimbilio maisha yangu. Sikii kurudi nyuma, nasikia kwenda mbele. Na asante nyinyi wote ambao mnasikiliza. Na leo nitawafunza kuhusu benefits of serving the Lord, ama kwa jina lingine la Kiswahili, faida za kumtumikia Mungu. Siku ya leo tutaona faida, the major ones, faida kuu za kumtumikia Mungu. Exodus 23 verse 25 to 26 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atawabarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Verse number 26, hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Huyo Exodus 23 inaongelelea faida ya benefits of serving the Lord. Na hiyo Exodus 23:25 inatuambia the major points. So when we look in Genesis 5, tukiangalia Genesis 5 kuteremka mpaka hapo chini inaongelelea kuhusu Enoch. Enoch alikuwa rafiki wa Mungu sana. Enoch ndio alizaa Methuselah. So Enoch akawa rafiki ya Mungu and akaserve God, akaserve God na alipaa juu mbinguni, so hakukufa. When you look in Daniel 3:16, Daniel 3:16 inasema kuhusu story ya Meshach, Shadrach na Abednego na pia na story ya Daniel. Walikataa kuabudu miungu, walikataa kukula chakula ya mfalme. So when you serve the Lord, first of all you have to know one thing. Benefit number one, according to Exodus, benefit number one, God will bless your food and water. Mungu atabarikia chakula yako na maji yako. Number two, God will heal all your disease. Huwezi ngojea Mungu akuheal disease kama umwabudu. Hakuna how utawezaje Mungu atawezaje kukuheal na umwabudu, eh? Hakuna kitu kama hiyo. So number three, there will be no one miscarriaging. Hakutakuwa na mwenye anatoa mimba. Number four, God will fulfill your years of living. Number six, you will not see death. Ukiangalia hiyo story ya Enoch. Number seven, number six, sorry, number six, God will protect you from your enemies. When you look in the story of Daniel, utaona Mungu alimprotect na simba. Number seven, God will be with you when you are in trouble. Mungu atakuwa na pamoja na yeye wakati uko kwa shida. Number eight, when you serve the Lord, other unrighteous people will come and get saved, and therefore they will worship the Lord. Ukiabudu Mungu, wenye wajaokoka atakuja mwabudu kwa sababu utaonyesha hiyo njia. Number nine, God will adore you if you serve him. Mungu atakuheshimu. Ukiangalia John 12:26, maandiko anasema ukiniabudu mimi, Bwana aliye juu mbinguni atakuheshimu. Number 10, finally number 10, you will be the best friend of God. I repeat again, you will be the best friend of God. Kumtumikia Mungu utakuwa rafiki wa Mungu. Sasa tumeona benefits za kumtumikia Mungu. Uko hapo na unataka kusema, unasema unataka kuokoka, unataka kupatiana maisha yako kwa Yesu. Unaweza tu rudia nyuma yangu. Benefits of serving the Lord nimewafunza leo, na haya yote ukimtumikia Mungu utayapata. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, nimekuja mbele zako, nisamehe dhambi zangu zote na makosa yote. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Baba, asanti kwa sababu ya msikilizaji wangu ambaye amepatiana maisha yake kwako leo. Yasahau dhambi zake zote, ufute jina lake kwenye kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana. Ukitaka kuuliza swali, mi niko, unaweza uliza kwa 0729 602 977, 0729 602 977 ama 0792 820199, 0792 820199. Utabarikiwa.
Huyu anaitwa Pastor Enoch. Nishampea jina Pastor kwa sababu anyway, lakini si it is not appropriate kupewa jina Pastor kama you have not been officially.